Ikiwa unaendelea kuifuatilia chaneli hii ya Usiku TV, sehemu ambapo unaweza ukapata historia mbalimbali hasa za watu maarufu. Leo utaweza kumfahamu historia ya Bongo Zozo. Bongo Zozo ameweza kutuelezea historia yake, lakini fahamu ya kwamba Bongo Zozo kuna mambo mawili hajaweza kuyajibu. Moja, hajaweza kutujibu kwamba amezaliwa mwaka gani, mwezi gani, tarehe ngapi. Kitu kingine cha pili, Bongo Zozo hajaweza kutujibu au kuweka wazi kuhusu elimu yake. Vitu pekee ameviweka Bongo Zozo vyote ameviweka kuhusu maisha yake, lakini kasoro mambo mawili, na huyu ndio Bongo Zozo.
Bongo Zozo ni nani? Ndio swali watu wengi sana ndio wanauliza. Ninataka leo nielekeze nilianzia wapi, nilijifunzaje Kiswahili, Mama Jessica ni nani, au wachipuko wengine ni kina nani, vitu kama hivyo. Haya, Bongo Zozo nilianza kupaa kama Bongo Zozo mwaka 2019 kwenye shindano la AFCON. Mimi mwenyewe niliingia Tanzania mwaka 98 na nitakuja kuelekeza vitu nilivyokuwa nafanya kabla, lakini mwaka 2019 nikaamua kwenda AFCON Misri. Kwa kuwa mwezi wa 5 ndio Tanzania ikacheza na Uganda kufuzu, na mimi nilikuwepo. Unaona, nilikuwa Dar es Salaam, nilikuwa nacheza golf na rafiki yangu pale wapi Gymkhana. Mwenzangu akasema, bwana, kuna mechi muhimu sana ya kufuzu. Nilivyoenda pale, I say, kama ulikuwepo pale, au uwanja ulijaa, yani kulinoga kweli. Ehe. Then tukafuzu. Tukafuzu kwenda wapi? Misri. Na mimi nilikuwa sijawahi kwenda Misri, na mimi ni msafiri. Yani nimesafiri nchi 85 duniani mpaka sasa, na nina mpango kumaliza dunia. Kwa nilivyoona tumefuzu kwenda Misri, nikasema basi ngoja niende. Mimi sipendi kwenda kusafiri bila maana, yani unaenda kuzulula zulula tu. Napenda kama kuna kitu fulani unaenda kushuhudia. Na AFCON ilikuwa mara yetu ya kwanza kwa miaka 39 naona. Kasema ngoja niende, na nilikuwa nishaanza kutengeneza kidogo video. Nilikuwa Zimbabwe pale, nilikuwa nafanya biashara kwenye hela za zamani, ndio fani yangu, sijui ndio kazi yangu, na nitakuja kueleza, na ngoja niendelee na story ya Misri. Lakini Zimbabwe pale kabla ya AFCON nilikuwa nimeanza kutengeneza video, na nilikuwa najifunza Kishona. Kwa katika channel yangu ya YouTube ilibidi nijite yani jina, na ni katika Shona neno Bongo Zozo manake fujo, kwa nikajiita Bongo Zozo. Mjui kwamba Bongo Zozo sasa ni neno la Kiswahili, kwa sababu Kiswahili yani kinakaribisha maneno kutoka huku na huku na yani Kiswahili ni lugha karimu, kama Waswahili ni watu karimu. Nilivyoenda AFCON sasa, nikaingia kwenye mechi ya kwanza na Tanzania ilikuwa inacheza dhidi ya Senegal na tukafungwa si 3-0, na watu walikuwa wana huzuni sana, wakati mimi sio mtu wa huzuni sana, unaona. Mimi muda wote napenda sana kuona kitu chema kuliko kitu kibaya, unaona. Kwa hiyo kabla ya mechi yani nilikuwa naimba wimbo wa taifa kama kawaida. Mimi naimba kwa hisia zote, kwa sauti kubwa yani. Na SuperSport ikanichukua, nilikuwa na mandevu makubwa, unaona. Sasa Millard Ayo kaona, unaona, kamwambia mwandishi wake Rama, kamwambia bwana, kuna mzungu mmoja anaimba sana yani wimbo wa taifa, nenda kamhoji, unaona. Kwa baada ya mechi, Rama ambao amekuwa rafiki yangu sana kanifuata akasema, naomba nikuhoji. Sasa katika mahojiano sasa ndicho kitu kilichonipaisha. Manake watu wengine kwenye mahojiano walikuwa nasikitika, tumefungwa, tumesubiri miaka 39 kufungwa tu. Wakati mimi nilikuwa na furahi tu, yani kama kawaida zangu, kama umeniona baada ya mahojiano, baada ya mechi, yani kwenye mahojiano, hata kama tumefungwa lazima ni furahi. Unaona, lazima kuna kitu naweza kusema, lakini tulijitahidi pale, au hata kama tumefungwa tumefika finali fulani, au Tunajitahidi, au safari nyingine, yani matumaini. Mimi ni mtu wa matumaini na Watanzania ni watu wa matumaini. Kwa basi pale pale Watanzania wamependa zaidi mahojiano yangu, na vile vile walishangaa sana Kiswahili changu. Sasa hivi yani imeshazoea, lakini kusikia nilivyokuwa naongea Kiswahili, mkashangaa sana. Lakini kuna kitu fulani zaidi ya kuwafutia machozi kwa matumaini, mimi nilichoongea kwenye mahojiano yale, nikasema mimi sijali kama tumefungwa, kwa sababu mimi sasa hivi niko Uingereza, nilikuwa naishi Tanzania lakini niko Uingereza na wamisi sana Watanzania. Nikasema Watanzania nawapenda sana, wana fujo fulani. Nikasema fujo ni neno kali, nikafikiria neno kali kidogo, ngoja nipunguze. Fujo isioumiza. Ilikuwa kama mara ya kwanza kutamka vile fujo isioumiza, ila Watanzania wakanielewa, wakasema huyu jamaa anatujua kweli, tuna fujo isioumiza. Na hilo neno ndio limenibeba sana. Yani kesho yake lilitamkwa bungeni, sijui kuna mbunge gani akasema ni fujo isioumiza tu, na kwenye redio wakaanza kusema umbea usioumiza, burudani isiyoumiza. Yani watu wakaanza kutumia kwenye matangazo. Basi ile ndio ilinibeba sana, ndio ikanipaisha, ndio Bongo Zozo kaanza. Nikasema ngoja basi niendelee kutengeneza video, na mimi msafiri, ngoja niendelee, yani nianze kusafiri, lakini kwa kuelekeza vitu kwa lugha ya Kiswahili. Watu wengi sana wanatengeneza video, kuzunguka dunia kutengeneza video, lakini kwa lugha ya Kiingereza au Kifaransa, Kispanish, kwa sababu zile ndio zinalipa. Unaona, ukitengeneza video za utalii kwa lugha ya Kiingereza, yani unalipwa na views, unaona, kwa sababu watu wanaongea Kiingereza wanalipa zaidi, wananunua vitu zaidi kwenye mitandao. Kwa hiyo views unalipwa zaidi kama unavyofanya Kiswahili. Lakini hii kazi sio kazi nafanya kwa mapenzi yangu. Mimi napenda sana kusafiri na nyie, napenda sana kusindikizwa na nyie. Unaona, kwa mimi nimeamua ngoja nisafiri dunia nzima kwa kutoa story kwa lugha ya Kiswahili, na ndio maana mimi ni vlogger pekee kufanya hivi. Alafu nasikia raha sana kwamba mimi ndio nawafungulia macho, yani mnaruhusiwa sasa kutalii kwa lugha ya Kiswahili dunia nzima. Ndio basi naona hii ndio story ya Bongo Zozo. Sasa tukirudi nyuma, mwaka 98 nikaingia nchini. Jina langu ni Niki, mimi naitwa Niki na mimi niliingia Tanzania 98 mpaka mwaka 2019 ndio Nick akawa Bongo Zozo. Lakini mimi kama marafiki zangu hawaniiti Bongo Zozo, wananiita Niki, ndio jina langu. Unaona, nilivyoingia Tanzania mwaka 98 nikapapenda haraka sana sana sana, kwa sababu Uingereza nilipokulia, yani na mtu kama mimi yani watu waliona tu kichaa fulani shuleni, waliona huyu anaropoka sana, na hasa wanawake. Yani nilishindwa kupata mademu, yani sio mademu, marafiki, hata marafiki wa kike au wapenzi nilishindwa kwa sababu walijua huyu jamaa haeleweki. Lakini nilipofika Tanzania, kile kichaa changu yani kilipendwa sana. Badala ya Watanzania watu kuniona, yani Waingereza waliona mropofu tu, Watanzania wakaona kwamba huyu jamaa anavutia na anataka kujifunza Kiswahili. Na kweli nilikazana sana na Kiswahili, nilijifunza ndani ya miezi 3. Maana nilikuja Tanzania kwa muda wa miezi 3 tu, lakini nikabaki miaka 20 na unaona sana sana, sababu naona ni Mama Jessica. Unaona, nikakutana na Mama Jessica 99. Sijui kaniwekea limbwata. Ilikuwaje mimi namuona ndio na data kabisa, yani nachanganyikiwa mpaka nilidata naye, naona. Kipindi kile mapenzi matamu sana, yani mwanzo mwanzo hivi, yani mapenzi ya ujana, sio kusutana sutana hivi, mapenzi ya uzeni. Lakini basi nikajifunza Kiswahili haraka iwezekanavyo. Sana sana naita basi kamusi ya kulala. Inaitwa kamusi ya kulala. Kama wewe unataka kujifunza Kiingereza au lugha nyingine, yani unaanza uhusiano na mtu ambaye hajui lugha yako ili ujifunze lugha yake. Unaona? Inaitwa kamusi ya kitandani.
Na sina hata kosa kwa sababu nikaja kumuoa na kuzaa naye. Ehe, utanisuta vipi? Unaona? Kuna mtu aliuliza hivi, wewe uliingia Tanzania ukapata Mama Jessica, ndio umekaa naye umedumu naye moja kwa moja, kweli huna wapenzi wengine wewe? Hii haikuhusu. Inanihusu mimi na inamhusu Mama Jessica na inawahusu wachepuko wangu, basi haikuhusu wewe. Basi mimi katika kazi yangu sasa nilifanya nini kati ya 98 mpaka 2019? Unaona, kazi yangu nilianza na miradi ya kuku pale Iringa, ile ya kufuga kuku wa kienyeji na kukopesha kijijini, lakini nilifeli ule mradi ukafeli, ulikosa hela. Alafu tukaanzisha basi mradi wa seremala naye ukafeli. Mimi nafurahi, naona sifa sana kama miradi inafeli, kwa sababu naona nimejifunza. Yani hakuna kufeli, kuna kufaulu au kujifunza, na nilijifunza vitu vingi sana, na kama nimekula hasara, siite hasara, naita ada. Basi kwa sababu mradi uliofaulu ulioniletea hela ni ile kuuza kwenye eBay. Nilianza kuuza eBay kwa kama miaka 10 na sana sana hela za zamani. Mimi ni mtaalam sana wa hela za zamani, na basi nikauza eBay kwa muda mrefu, miaka 15. Then nikaondoka nikaenda Uingereza. Yani Iringa, nilikaa Iringa miaka 12, nikakaa Dar es Salaam miaka 2, nikakaa Moshi miaka 3. Akaingia darakani Mariam Mzee Magufuli. Na kipindi kile kilikuwa kigumu sana kwa tuseme sisi wazungu, maanake mimi nilikuwa hata sina kazi, mimi nilikuwa naishi tu. Yani vitu viliwekwa strict sana. Kwa hiyo mimi nilishindwa, niliapply kuongezewa residence yangu, nilikataliwa. Nikasema mbona basi nimeoa hapa na nina watoto kabisa wa Tanzania, siwezi kuishi hapa. Wakasema no, mpeleke mke wako kijijini kwako, ndio utamaduni wetu, si mila desturi zetu, ndio nilivyoambiwa. Kwa basi mwaka 2016 ilibidi niondoke, nikaenda Uingereza kwa miaka 8. Ndani ya miaka 2 ndio Ubongo Zozo kaanza, ambao imenipa raha sana. Nisikie vibaya kiasi fulani kama kufukuzwa Tanzania, lakini nikakaa tena kwenda hadi bungeni mara 2, nikaona kwamba mambo sawa. Maana yake motisha yangu kubwa sana kufanya vitu ninavyofanya, nawapenda sana Watanzania. Nimejifunza sana kutoka kwenu, na watoto wangu wamebeba sana tabia za Tanzania. Kwa mfano uvumilivu. Mimi sio mvumilivu kabisa, unaona? Yaani kuna vingi sana zaidi ya uvumilivu tu, unaona? Kuna utu wa Kitanzania ambao sisi wazungu hatuna kabisa, unaona, ambao kidogo kila siku najifunza. Yaani siwezi kuchukia Tanzania hata siku moja, hata kama kuna vitu vingine vinakera. Mtu anasema eti dakika 0 inanikera. Au kwa mfano, yani kwa sisi kwenye utamaduni wetu Uingereza, yani kuombwa kitu hatupendi, unaona, lakini napokea maombi kila siku. Nimejifunza basi badala ya kumchamba mtu anayeomba, ndio mila desturi zetu, yani unamwambia basi sina, unaona. Yani Watanzania wana lugha fulani, wanapenda sana kupunguza ukali kwenye maneno. Nimejifunza hiyo. Hata kwa mfano sisi wazungu hatupendi kuitwa mzungu. Hatupendi mtu akazane na rangi yetu. Yani tunaona kwamba mtu mpita njia akiwa mweusi hawezi kuitwa we mweusi, we Mwafrika njoo, anaitwa kaka. Kwani mimi sio kaka yako? Yani umekazana kwenye rangi yangu, nataka ukazane kwenye roho yangu au kwenye ubinadamu wangu jamani. Lakini nimekuja kukubali sana Watanzania kwa jinsi walivyo, kama nilivyomkubali Mama Jessica kwa jinsi ulivyo. Ndio kitu nilichojifunza sana. Yani watu hawabadiliki, inabidi ukubali kila mtu ana uzuri wake, kila mtu ana upungufu wake, humkubali jinsi alivyo, ndio yani utapata raha katika maisha yako.
Bongo Zozo pia watu wangependa kufahamu ambao wanaokufuatilia, je, kitu gani ambacho kilikufanya uweze kuipenda Tanzania?
Lakini kitu kilichonivutia sana Tanzania ni utu na ukarimu wa Tanzania. Yani nyie wa Tanzania, yani mko bomba kusema ukweli.
Bongo Zozo, pia watu wangependa kufahamu ni kitu gani kibaya au unakichukia ukiwa ndani ya nchi ya Tanzania.
Kitu kibaya kuhusu Tanzania? Nyi wabongo mnajua kuzingua, mnajua kuzingua. Yani kwa mfano we, yani una mimi naweka event fulani, alafu ahadi, unapata ahadi nyingi sana, mtu anakuja, mtu anakuja, wapi unakuta watu hawaji kusupport. Unaona, yani ahadi sio deni Tanzania. Alafu mambo ya kusema dakika 0, nakuja dakika 0, dakika 0. Inabidi ukubali tu, kwa sababu vile vitu nilivyokuwa naongelea, yani vile vitu vitamu kuhusu Tanzania kama utu na ukarimu, yani vinazidi vile vitu vibaya vibaya kama kuzinguliwa, kama kutotekelezwa ahadi na hivyo hivyo tu, unaona, hivyo tu.
Bongo Zozo, tuambie, kabla hujamuoa Mama Jessica ulishawahi kuwa kwenye mahusiano na wanawake wangapi Tanzania au nje ya Tanzania?
Mimi sijawahi kuwa na ndoto ya kuoa Muhehe. Yani sio kwamba siwapendi, kidogo naogopa, je, inakuwaje kama umemuuzi mke wako alafu jioni haonekani tena? Mama Jessica ni Mchaga aliyekulia Iringa, ndio maana ukachanganya. Sema kabla ya Mama Jessica nilikuwa na date na wengine, nikadate yule wa mwisho wa reli Mua. Mbishi mbishi kama nini. Sema kabila niliyopenda sana kwa date, Wanyakyusa. Niliona wanajua kuhudumia wanaume zao. Yani kitu kidogo kama kumiminiwa bia tu, kuletewa chakula, naona kwamba hicho ndicho nachotaka. Ila namshukuru sana Mama Jessica ulivyoniwahi kuja kuniokoa kwenye haya maisha. Nashukuru mambo yote yamekuwa mazuri. Samahani, naomba usinichabe, usinichabe hivyo Jessica.
Pia tungeweza kufahamu kitu gani ambacho kinakushawishi au unapenda kuzunguka katika nchi mbalimbali.
Mimi navyosafiri dunia napenda sana kuwafumbulia watu macho. Yani kuonyesha dunia ilivyokuwa tofauti, maanake kila nchi inayosafiri ina mila desturi tofauti, ina utamaduni tofauti. Na mimi navyosafiri sipendi kuhukumu watu. Mimi ni mpita njia tu. Napenda kutengeneza video kuwaonyesha. Ningefurahi sana kama vijana wa Tanzania pia wangejifunza kuweza kuangalia vitu tofauti bila kuviogopa. Kuangalia dunia ilivyokuwa tofauti, kuishangaa ndivyo navyopenda.
Swali la mwisho kutoka kwa fans au mashabiki zako wangependa pia kufahamu ni yupi sponsor wako ambaye anakulipia nauli kusafiri hizo nchi zote ambazo umeshatembea au ambazo unazoendelea kutembea au unatarajia kwenda kuzitembelea. Je, ni pesa yako mwenyewe binafsi unaitoa mfukoni au kuna mtu anakuwezesha, taasisi, shirika? Tuweke wazi kwa hilo tuweze kufahamu kutoka kwako.
Nani anakulipia nauli? Hili swali la umbea sana, yani, nalisikia kila siku, lakini nishawazoea, nishawapenda, unaona, mpaka nishamzoea Mama Jessica, naye anauliza eti nauli unatoa wapi, ingawa sina haja hata kujieleza. Unaona, mimi kwa mfano, mimi siwezi kuja kwako nikikuona kwenye daladala siwezi kuuliza eti hela ya posta umetoa wapi. Mimi ninaendelea kupambana na hali yangu, lakini kwa vile nyie Watanzania mnavyopenda kufuatilia maisha ya watu, ngoja basi niwakatishe kio. Mafanikio yangu yalianza miaka 6 iliyopita nilivyoanza kuwekeza, nilivyoanza kupanda mbegu, yani nikajitahidi kutengeneza brand ya Bongo Zozo, nikabuni Bongo Zozo, nikatumia hela zangu ya kusafiri dunia nzima kuwaletea story, kufata Taifa Stars, kuwaletea matokeo na kuhoji wachezaji, kufanya vitu vingi, kujiwekeza. Sasa ndio matunda yanastawi, yani unavuna ulichopanda na mazao yamekomaa. Sasa ni muda wa kula matunda, yani bata amekuwa, muda umewadia kumla, na kweli nakula bata na sio kosa wala sihitaji ruksa yenu kula hiyo bata.
Ni maamuzi yangu, ni maisha yangu. Kwa kama hivi nilivyosema, jibu kuntu niliyotoa, hela nazipata kwenye dili. Siku hizi nalamba dili nyingi tu kutokana na kazi niliyofanya kujiwekeza kwa muda wa miaka 6. Kwa kama unataka kupokea ushauri wangu, badala ya kufuatilia maisha ya wenzio, kazana na maisha yako. Kazana na maisha yako.
Na huyo ndiye Bongo Zozo ambaye ameweza kutuelezea mambo mengi hasa hususan kuhusiana na maisha yake, historia yake kwa ujumla. Japokuwa mambo mawili tu hayo nimekuelezea mwanzo ndio aliyoweza kutuficha. Na hii ni Usiku TV, usiache kuwashirikisha ndugu jamaa na marafiki waendelee kuungana nasi na kuwa nasi siku zote na wakati wote. Shout sana kwa wale wote ambao mnaendelea kutufuatilia na kuungana nasi. Asanteni pia kwa wale ambao mnaendelea kuwashirikisha ndugu jamaa na marafiki waendelee kujoin nasi Usiku TV.